Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Kuelekea kwenye sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Unaambiwa sasa hivi wanaokwenda au wanaorudi majumbani sio Wachaga tu, hata kwa mikoa mingine pia watu wanakwenda nyumbani. Yani wanarudi kutokea Dar es Salaam kwenye makazi, watu wamekuja kufanya kazi da, afu wanarudi zao sasa hivi kula sikukuu na ndugu zao. Sasa sio Moshi tu, na ndio maana stendi ya mabasi ya kwenda mikoani Dar es Salaam hapa Ubungo watu ni wengi sana. Unaambiwa polisi wametoa tahadhari kwamba kama unasafiri, kama una mpango wa kusafiri, at least ukate ticket siku 3 kabla. Unaambiwa leo mchana kuna watu walikwenda asubuhi alfajiri saa 10. Yani kuna wale watu wanajiamini amini mmoja mmoja kwamba bana inaenda na nitapata ticket siku hiyo hiyo. We, wamekaa mpaka saa 7, wamekosa na ticket, wamerudi nyumbani. Wamekaa mpaka saa 7 mchana, yani hamna basi, wamekosa.
Dada, habari yako?
Nzuri.
Jamaa, unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Halima.
Eh.
Halima, wewe ni mkazi wa wapi?
Wa Tanga.
Tanga. Niambie nini kinaendelea mpaka sasa?
Hapa magari tu ndo anasumbua.
Yanasumbua nini?
Magari ndo hamna, sisi tuseme hamna, maanake sasa ndo tumekuja tangu saa 10 hapa mpaka saa hizi ndo tuko hapa.
Okay, nini wanachowaambia?
Tiketi ndo zinakatwa.
Mshakata tiketi au mlikuwa bado hamjakata tiketi?
Bado, lakini ndo tunaendelea kukata.
Okay. Wanawaambia mpaka sasa kilichowakalisha hapa haswa ni nini?
Hatujawauliza kwa sababu wao ndo wanaendelea na kukata tiketi tangu asubuhi.
Na umepata taarifa ni magari gani ambayo yanasumbua zaidi?
Kwa magari hatujajua bado.
Okay. Umefika saa ngapi hapa?
Saa 10.
Na tiketi yako itakiwa uondoke saa ngapi?
Saa 12.
Na saa hizi ni saa ngapi kwa saa yako?
Saa 8.
Saa 8 mchana. Kwa hiyo nini, hatua gani mmechukua mpaka sasa?
Bado tunaendelea kukata tiketi.
Okay, nashukuru sana.
Lucas Ngonyani.
Wewe ni msafiri?
Naam, mimi ni msafiri.
Natoka unaelekea wapi?
Naelekea Lushoto, Tanga. Ndio.
Niambie nini ambacho kinaendelea hapa?
Hapa kinachoendelea ni utaratibu mzuri wa serikali kwa kipindi kwa baada ya miaka mingi. Baada ya miaka mingi kupita, tunashuhudia utaratibu mzuri kupita kiasi. Jeshi la polisi limehamia hapa, SUMATRA, wasimamizi wa usafiri nchini wote wamehamia hapa, na uongozi wote wa Ubungo Bus Terminal kwa kweli wamekuwa wanatoa ushirikiano kwa abiria, hasa sisi ambao tunaelekea Lushoto. Nimekuja hapa, usafiri umekuwa wa shida, mabasi yamekuwa ya shida, lakini SUMATRA baada ya kuliona hilo wameamua kutoa vibali kwa costa hizi na magari ya mabasi size ya kati kwa ajili ya kusafirisha wananchi. Hivyo sisi tumekata tiketi hapa kuanzia saa 3, tuko tayari kusafiri kwa mabasi ya mchana. Tumetulia, amani ipo, ulinzi wa kutosha. Kwa kweli tunashukuru jeshi la polisi, tunamshukuru Rais mpya Magufuli. Kwa kweli tumeamini kweli hapa kazi tu, kwa sababu imani yetu kubwa kwa rais huyu ni tulikuwa tunatarajia ni haya. Ulinzi umeimarishwa kila kona, hata unapoenda kujisaidia unashangaa unakutana na askari kanzu. Yaani uvibaka hakuna tena. Watu wamekuwa wanaibiwa mabegi kipindi hiki cha kuelekea sikukuu, lakini sasa hakuna anayeibiwa mabegi wala hakuna anayelanguliwa tiketi. Kwa kweli tumeshukuru sana. Hili jambo kwa kweli liendelee. Haya mambo tulikuwa tunatarajia ndio haya. Tulikuwa tunataka wananchi ndio haya. Asante sana. Nimefika saa 3:30 asubuhi. Na sasa hivi naelekea saa 7 na nimekata tiketi basi la saa 7:30 na tayari basi hilo liko tayari kwa sababu mabasi yanakaguliwa kabla ya kuondoka, mabasi yanakaguliwa. Huu utaratibu nimeupenda pia. Yaani maskari veko, maveko wako hapo wa kutosha, kabla basi halijapanda linakaguliwa kuanzia tairi, kuanzia pini yoyote inakaguliwa. Kwa kweli hili jambo nimeliona ni jambo la msingi sana na kwa kweli wananchi wanathaminiwa.
Ni kweli ndugu mtangazaji, kama ambavyo Watanzania wanaweza kuelewa kwamba kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kunakuwa na abiria wengi wanasafiri kutoka Dar es Salaam au miji mbalimbali kwenda mikoa mingine. Lakini ni tofauti sana hapa jiji la Dar es Salaam ambapo sasa ni jiji kubwa na hapa watu wanaenda mikoa tofauti tofauti kwa siku tofauti. Lakini kama ambavyo ndugu mtangazaji unaona hali halisi hapa Ubungo, watu ni wengi kuliko kawaida. Kwa maana wale ambao wamefanya mipango yao ya safari Mapema siku mbili tatu kabla wameshaondoka toka alfajiri. Lakini wale wako wale mmoja mmoja anajiamini kutokufanya mipango yake ya safari, anafikiri kwamba ni kawaida. Kwa hiyo wanapofika hapa kwenye kituo cha mabasi Ubungo, wanajikuta hali ni tofauti na vile walivyofikiria. Kwa hiyo pamoja na hayo, sisi jeshi la polisi pamoja na SUMATRA tumejikita kusimamia na kuona kwamba kila anayeingia katika kituo hiki cha mabasi Ubungo anasafiri na kuelekea kule alikotarajia kwenda kwa wakati. Ni kwa sababu yale magari yameshaondoka, lakini yako magari ambayo sasa tunayakagua na baada ya kujiridhisha kwa mujibu wa sheria na taratibu, basi tunayaruhusu kwa kuyapa vibali kupitia SUMATRA, na pia tunasimamia na kuona kwamba kila mmoja anaingia kwenye gari hilo akiwa na tiketi yake na nauli anayolipa ni sawa na ile iliyoandikwa kwenye tiketi. Kwa hiyo tunawapa abiria namba za usalama barabarani ambayo ni 0682 887722 ili watujuze mambo mbalimbali ambayo yatajiri watakapokuwa safarini. Pengine dereva atakuwa anaenda mwendo mkali au ana overtake magari kwenye kona, kwenye mlima, kwenye mteremko na maeneo mbalimbali ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo abiria hao waweze kutujuza na sisi tuweze kuchukua hatua haraka kabla ya hatari haijatokea. Pengine mtazamaji wangu unaweza kujua kwamba wako abiria ambao wanakuwa na uoga, wanaona hali ni hatari, wananyamaza. Mwisho wa siku hatari inapotokezea wanaanza kusema kwamba dereva huyu toka tulipoanza safari alikuwa anaenda mwendo mkali. Sasa haya ni matakwa ambayo sio ya kisheria. Kwa hiyo tunahitaji sasa abiria ujue haki na wajibu wako unapokuwa kwenye chombo cha usafiri, ili basi uweze kushirikisha jeshi la polisi na wao waweze kutoa usaidizi haraka kabla ya hatari haijatokeza ukiwa safarini.
Okay. Na kwa nini huu utaratibu umeanza lini wa kukagua magari?
Ukaguzi wa magari huko kila siku, lakini yako yale magari ambayo sio kawaida au hayana leseni za kusafirisha abiria kuelekea katika mikoa mingine. Pengine utaona kwamba kuna haya magari madogo hicha ambayo sasa yanafanya trip za mjini, ambayo sasa na yenyewe bado ni mazima, lakini tunajiridhisha kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 39 ambalo limebainisha kwamba gari ili liweze kutumia barabara au kuendeshwa katika barabara za umma lazima vitu vifuatavyo viwe vimekamilika kwenye gari: engine, gearbox, chassis, bodi yenyewe, kioo cha mbele kwa maana windscreen au wiper, zile fagio zinazofajia kwenye wiper, lakini mfumo wa umeme kwa maana viashirio vya mbele na nyuma, taa kubwa na taa ndogo kwa maana zenye mwanga mdogo, deep light na full light, brake light zile taa za nyuma, lakini pia viashirio vya kulia na kushoto kwa maana indicator ziwe zinafanya kazi, lakini mfumo wa brake system iwe inafanya kazi vizuri, matairi yasiwe vipara. Kwa hiyo tukijiridhisha kwamba hali ya dereva hajanywa, afya yake iko vizuri na gari liko katika hali hiyo ambayo nimekwisha itaja kwa mujibu wa sheria, basi tunawapa kibali kupitia SUMATRA ili waweze kusafirisha abiria kutoka katika kituo hiki cha mabasi Ubungo na kwenda katika mikoa ambayo wamekusudia kwenda.
Okay. Na nimezungumza na baadhi ya abiria, wengi wao wanasema ambao wamekwama ni wale ambao walikuwa hawajakata tiketi mapema. Hili unalizungumzaje pia? Na
Pengine ndugu mtangazaji niseme wananchi ni vizuri wakawa na mazoea ya kufanya mipango ya safari kabla ya safari, kwa maana siku tatu kabla ya safari, kwa sababu siku kama au nyakati kama hizi za sikukuu za Christmas au mwisho wa mwaka ni nyakati ambazo kila mmoja anawania kwenda kwao au kwenda kula sikukuu kwa rafiki yake labda Arusha, Mwanza na kwingineko. Kwa hiyo ni vizuri tukaweka mipango yetu mapema, kwa sababu unapojiandaa mapema kufanya mipango ya safari itakusaidia wewe kutokurubuniwa au kudanganywa au kuzidishiwa nauli, jambo ambalo pengine lingewezekana kudhibitiwa mapema. Lakini hali kama ndugu mtangazaji ulivyoiona imekuwa tete, kwa sababu wako abiria ambao wanafanya mapuuza, ambao na wao wanakuwa na jeuri aidha kwa sababu labda wana hela au vinginevyo, ndio inayoleta shida. Kwa hiyo na sisi jeshi la polisi tumeona changamoto hiyo na wenzetu wa SUMATRA, lakini tukasema ni wajibu wetu, ni jukumu letu kusimamia na kuona kwamba hawa abiria wanapata haki zao, japokuwa hawajui wajibu wao, basi sisi tunawajibika kuhakikisha kwamba na wao wanapata huduma ile ya usafiri kama ambavyo taratibu na sheria zinahitaji. Sisi jeshi la polisi na SUMATRA tuweze kusimamia na kudhibiti, kuona kwamba ile mianya ya wale ambao wanababaisha haitakuwepo.
okay. Nini rai yako kwa madereva pamoja na abiria kwa ujumla katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka?
Asante. Pengine niseme kwamba ni wakati mwafaka sana ndugu mtangazaji. Niseme kwamba kipindi hiki cha sikukuu za Krismasi, Maulidi na mwaka mpya ni kipindi ambacho pengine wengi wetu tunakifurahia sana, lakini tufanye zile starehe au zile burudani zile za kawaida pale ambapo tunakusudia kwamba kufanya sherehe labda kwa ndugu yetu, pengine mmeweka kikundi au chama, mnasema kwamba tutakapofika kule safari hii tutafanya sherehe kwa fulani. Kwa hiyo ni vizuri sasa mnapoelekea kwa yule fulani, kama ni Moshi, kama ni Maulidi, basi ni vizuri mkajipanga kwamba dereva wetu safari hii au siku ya leo ya Krismasi ni fulani ndiye atakayetupeleka, ambaye atakunywa vinywaji baridi kwa maana soda, maji na juisi. Na kesho yake, yani Krismasi ya pili, atakuwa fulani. Kwa hiyo mkijigawa au mkiweka mipango yenu hivyo, mtakuwa salama, kwa sababu huyu dereva atakuwa amekuwa na utii wa sheria bila shuruti. Lakini pia nitoe angalizo, wale ambao kwa namna moja ama nyingine pengine watakuwa madereva ambao wanasafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, msitumie aina yoyote ya kilevi, lakini pia mfuate sheria, kanuni na alama na michoro iliyoko barabarani. Kwa hiyo zile alama kule barabarani zinasema endesha kilomita 50 kwa saa, kilomita 40 kwa saa, kilomita 20 kwa saa, kilomita 80 kwa saa. Na usilipite gari mahali ambapo kuna makatazo, mahali ambapo kuna mistari ambayo kuna mstari mweupe katikati ya barabara ambao unakukataza usiovertake. Kumbuka kwamba dereva, maeneo hayo ni maeneo ambayo kuna kona, mlima, mteremko na mahali ambapo pengine kuna daraja jembamba. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na utii wa sheria bila shuruti. Na labda nikumbushe kwamba kauli mbiu yetu inasema dereva endesha salama, okoa maisha na mali. Maamuzi yako barabarani dereva ni hatima yetu, fikiri kwanza. Usalama barabarani unaanza na mimi, wewe na sisi sote. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba usalama upo. Kama hupo, basi tujuze kwa simu ambayo nikwisha itaja, ili jeshi la polisi liweze kutoa usaidizi kwako, na ukielekeza uko wapi, unaelekea wapi, na uko kwenye gari gani, labda gari namba ngapi au kampuni gani, utatusaidia au kuturahisishia sisi jeshi la polisi tuweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo na kwa urahisi zaidi, ili kuokoa maisha na mali zenu.
Na mchakato huu utaendelea mpaka lini?
Niseme kwamba ndugu mtangazaji, swala hili la kampeni kwa jeshi la polisi ni endelevu. Usifikiri kwamba itaishia hapa, linaendelea na ukaguzi unaendelea kila itwapo leo. Kwa hiyo ni vizuri madereva na wamiliki wa vyombo vya moto mkahakikisha kwamba vyombo vyenu viko katika hali ya uzima. Kwa hiyo usibabatize au ukasema kwamba nitapita au sitapita. Hakikisha kwamba uko salama. Na wale ambao sasa mtaenda kutumia vilevi au vileo katika maeneo mbalimbali wakati wa sikukuu hii ya Christmas na mwaka mpya, hakikisheni kwamba hamtumii vilevi au vileo. Lakini pia watoto wasiende kwenye kumbi za starehe au kwenye madisko wakiwa hawana waangalizi, na wale wanaokwenda bichi na wao wachukue tahadhari za kutosha. Najua makamanda wa polisi katika mikoa yote watakuwa na taarifa zinazohusiana na mikoa yao, ambayo nao watatoa maelekezo ni namna gani sherehe hizi za mwisho wa mwaka kila mmoja ataweza kusherehekea kwa amani na utulivu.
Ni matukio yapi ambayo huwa yanaleta usumbufu zaidi katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka?
Wakati mwingine kuzidisha abiria au labda kujazana kwenye gari moja, labda kuweka mabendera kwenye magari hayo na kupiga makelele na kutumia aina za madawa ya kulevya au pombe ambazo zinasababisha vijana wanalewa, au kwenda kucheza bichi na kufanya michezo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tuwatake wananchi au wazazi, walezi na wenye mapenzi mema kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa na wasaidizi. Wasiwaache watoto wakazagaa ovyo peke yao, ni hatari na wanaweza kapotezana, kwa sababu unajua kwamba mahali ambapo kuna disco au kuna michezo ya watoto bila usimamizi, wakati mwingi tunapata watoto wengi wanapotezana na dada zao au kaka zao, matokeo yake wanakaa kwenye vituo vya polisi muda mrefu. Kwa hiyo ni vizuri wazazi, walezi, basi muangalie watoto wenu ili wawe na washerekee kwa amani na utulivu katika sherehe hizi za mwisho wa mwaka, kwa maana Christmas na mwaka mpya.